Oh. 41 dakika baada ya saa 9, awamu ni ya tatu na ya mwisho, dakika 20 niondoke hapa hivi. 0725101300. Kipindi ni Dunda Kisasa, najulikana kama Black Sugar, unaweza niita Pedi wa Majacket. Anyways, siku ni ya wanaume, Man Crush Monday. Ndio kwa maana nilileta mjadala hapo mwanzo, awamu ya tatu tunarekebishana. Nimeleta mjadala mwanzo kwa ule upande wenye tunakuja unasema kina dada, hata Biblia inasema we are supposed to be submissive. Si submissive ile ya upumbavu, lakini submissive kwa ile sehemu ambayo inahitajika. Anyways, dakudaku. Kwa upande wa dakudaku, nataka nichukue hata dakika 2. Kwa upande wa dakudaku. Sasa, unajua setting ya plot vizuri? Wangapi wanajua setting ya plot vizuri? Wachana na ushago venye mnasemanga ushago. Hujakaa kwa plot. Unajua setting ya plot vizuri. So niko na majirani wawili. Bwana ni mwalimu, bibi ni hao wenye wanafanyanga town, hao wenye wako na maduka za kwao. Kwanza ile story ya Oti Baba pale town ya how much? Nitakuja niulize baadaye, hiyo nitaambia mtata aangalie ile story ya Oti Baba huko town inakuwaga how much. Lakini mimi kwa upande wangu, endelea na dakudaku. So my neighbor is a teacher, saizi wako holiday. Haya. Mchana mimi nimerelax on Sunday yangu vizuri, sitaki dhambi. Nimeenda kanisa nikarudi, sitaki dhambi. Unajua Sunday tuna avoid dhambi at all cost. Walisema kama mkono ndio inakufanya unatenda dhambi, kata mkono. Kama mguu inafanya unatenda dhambi, kata mguu. Kama macho, sasa macho si ndio natumia kuona. Ehe, so macho yangu ikaona madam ametoka ameenda church. Macho yangu tena ikaona madam mdogo ameingia. Macho yangu ikasikia kwichi kwichi. Ni masikio ndio ilisikia. Masikio ya kwangu ikasikia kwichi kwichi, nikasema Mungu, macho na masikio iende penye nataka kwenda. But anyway, niambie madam, ndiye asema kuna umbwa ilikuwa inajaribu kuwatenganisha. No, no, tunaichukuanga kama udaku na tunaiwacha kama udaku. Tukikaa kikao kwa tap ya ploti tuna 0725101300. Nimesema dakudaku itachukua tu dakika moja. Imefika ama haijafika? Dakudaku leo naenda tu pole pole. That was one. Dakudaku pole pole. Mimi nilisema sitafunika macho kwa udaku. Ikikuja mimi naiangalia. Ikiongewa mimi naisikia. Ikimaliza mwisho wa siku inanishika wapi? Hakuna. Mimi ni wa kuiona na kuisikia na kutembea. Tumalizana. Anyways, 44 dakika baada ya saa 9, awamu ni ya tatu. Kipindi ni Dunda Kisasa. Kumbuka ni Reggae Hour kuanzia mida ya saa 9 hadi saa 10. Dakudaku katikati. Salamu kwa watu wawili hapo ndani. Hii ni Emuria FM, mita bendi ni 101.3. Naitwa Black Sugar. Unaweza nita nyeusi yenyewe ama ukipenda unaweza nita Pedi wa Majacket. Si wa udaku. Watu walitaka kuambia mrasta mimi kazi yenye ninakuja kufanya hapa ni kuwapasha udaku. Lakini hata mwisho wa siku si hata yeye mwenyewe anajua hiyo ndio sekta yenye sisi tuko ndani. I'm here for you. Jumbe ikipita mimi ninapita nayo. Number 2. Number 2. Ehe. Nilitoka vizuri. Nikaelekea Khetias. I'm busy minding my business. I am minding my business. Nimetoka kwa upole, mimi naenda Khetias kufanya shopping ya kwangu bila mtu yoyote. Mimi na boda tukapita. Unajua sasa ni tulienda magizani. Mimi na boda wa kwangu tukaona zenye hatufai kuona. Tochi ikamulika sha. Tochi ilimulika. Ehe. Mwisho wa siku boda ananiuliza umeona? Mimi kama nimeona nini? Hakuna. Yaani umeona? Tusiwekwe kwa mambo yenye haituhusu. The way nilikuwa naenda, wacha tu niende kwa amani. Si tumeenda kufanya shopping, tumalizane na shopping turudi. Kenye torch iliona ni torch peke yake ndio iliona, sisi hatukuona. Torch peke yake ndio iliona, ibaki tu ni torch peke yake ndio iliona.
Asubuhi ya jana nikaletewa 500. Mtoto akatumwa na 500 imefunikwa, imefungwa kwa mkono. Nikauliza imetoka wapi? Akaniambia, baba amenituma nikuletee. Kumbe baba ndio tochi iliona. Baba ndio tochi iliona. But mimi nanusu wapi? Pesa ya kwangu nimeipata imeingia pole pole. Pesa ya kwangu nimeipata imeingia. Ehe. Venye tochi iliona baba akaamua nifunike macho na 500. Inanitoa wapi? Daku imeisha na hiyo. Ehe, hiyo 500 ilipunguza mambo ya tap. 500 ilifunika mambo ya tap. Mimi ni kocha, najaribu kuzuia. Mimi ni kocha mzuri, najaribu kuzuia ile nyumba isi. Ehe. 0725101300. Kipindi ni Dunda Kisasa, awamu ni ya mijadala. Na kwa mjadala wa hivi leo mimi nimesema ninaweka awamu ya dakudaku. Na dakudaku nimemaliza namna hiyo. Tegea kesho, dakudaku moto moto zinakuja. Awamu ni ya Reggae Hour ndani ya Dunda Kisasa.